Mpaka saa hizi kuna maduka karibu 22 ambayo yameshaibiwa. Kitu kingine ambacho kimetushtua ndugu wafanyabiashara ni kwamba wizi unaofanyika ni wa aina moja, ni wa aina moja. Hakuna anayepigwa roba, hakuna anayepigwa ngumi. Wizi ni wa kutoboa bati juu, kutoboa dari, kuingia ndani. Wakiingia ndani, wanachokiangalia wao ni pesa. Lakini wizi uliofanyika siku za mwisho mbili tatu, wale jamaa baada ya kuona pesa sasa wanakosa, wakaanza kuchukua na vitu vilivyomo ndani. Mbaya zaidi, kuna duka moja wameiba mpaka mashine ya EFD. Wakiiba gauni la bwana Dennis, mashine ya kuandika risiti wanayo, wataandika risiti.
Hizi taarifa sio taarifa za mchezo mchezo. Baadaye itafikia kipindi wakishindwa hela wataua watu. Na hili tukio, kamanda, hatujawahi kulipata hata miaka 10 iliyopita namna hii, lakini sasa hivi limekuwa endelevu. Maana yake wanatoboa leo, kesho anakaa siku moja, siku ya pili huko kilio. Hili ni jambo la shirikishi kati ya wenzetu wa ulinzi pamoja na sisi, sio kana kwamba polisi ndio washughulike moja kwa moja na ulinzi na sisi tuwe walinzi vile vile kwenye mali zetu. Ndio maana mmeweka walinzi kwenye maduka yenu, mmeweka walinzi wao wasaidizi kwa kuwasaidia hawa polisi. Sasa tushirikiane pamoja na wenzetu hawa nani, jeshi la polisi, tushirikiane mpaka hawa watu tuwapate. Hata nyinyi mkiwa labda mna fununu fulani, pelekeni taarifa kwa hao wetu waifanyie kazi. Tushirikiane, yani hapa tusiwe na wivu kwamba yule wacha aibiwe tu. Hiyo dhana mliokuwa nayo huko nyuma, mna wivu wa biashara, leo hiyo wivu mwachane nayo. Fanyeni biashara kwa ushirikiano, atakayepata pate, atakaye nani basi iwe ndio hivyo. Kuna kushuka na kupanda, lakini tupeane mawazo pale tunapoona pana mwanya wa kuharibikiwa, tupeane mawazo. Ndio maana mmekuta katibu anasema hapa kwamba mshikamano ni kitu cha msingi sana. Tuache mambo ya huko nyuma tuliyokuwa tunafanya.
Naushukuru sana uongozi kwa kuliona hili na kuniita, kuliko mngeikaa peke yenu mkabaki mnagugumia na kuumia. Sio vyema. Polisi yupo kwa ajili yenu nyinyi, na nyinyi ndio mwajiri wa jeshi la polisi. Ili tuweze kuondoa uhalifu huu, cha kwanza tukubali kushirikiana na jeshi la polisi kulipatia taarifa la wahalifu na wahalifu. Kama hivi polisi, kuna wizi kwenye maduka yetu. Nina imani hawa watu wanapoiba wanakwenda kulala kwenye nyumba zetu. Nina imani wanakwenda kulala kwenye sehemu zetu za biashara kama gesi. Nyinyi ni wengi, sisi ni wachache. Tukiishana taarifa tutaweza kusaidiana. Kazi ya kwanza. Yawezekana huenda namba zangu za simu hamkuwa nazo awali. Leo wote mtazipata namba zangu za simu. Mnipigie simu usiku, mnipigie simu mchana, mnipigie simu au mniandikie message muda wowote. Huku nimekuja kufanya kazi, huku nimekuja kuwahudumia nyie na si vinginevyo. La sivyo ningebaki Sukumani kuchunga ng'ombe kule. Kwa hiyo nitawapa namba zangu za simu ili tuweze kulifanya hili la kwanza. Lakini la pili ni washauri. La pili ni washauri. Leo dunia imekuwa ya kisasa zaidi. Tufungeni CCTV kamera. Kuna biashara ya milioni 30, milioni 20, milioni 15, milioni 100. CCTV kamera haigharimu shilingi milioni 2. Huo ndio usasa wa leo. Itatusaidia kujua nikija alipita wapi, picha yake, sura yake ikoje.
Tunamrushia wa Njombe, tunamrushia wa Mtwara, tunamrushia wa Lindi. Wanaangalia kwenye kumbukumbu zao picha hizo zilikuwa ni za kina nani. Kwa ninawaomba cha kwanza, mjaribu kutusaidia tufunge CCTV kamera kama njia, namna au sehemu zinakouzwa mjui, njoni mniulize, nitawasaidia. Jambo langu la kwanza. Lakini cha pili ninachowaomba, tuwekeni walinzi ndugu zangu, tuwekeni walinzi ndugu zangu. Kumbe tungeliweka mlinzi wakati anakanyaga lile bati, wakati anang'oa ule msumari, angeweza kusikia na kupiga simu polisi na kumpigia simu tajiri, ingeweza kutusaidia. Sio lazima tuweke walinzi sehemu zote, hapana. Tuko watu 10 kwenye eneo moja, tunaweka walinzi wetu wawili, tunashare kwenye maduka yote 10, inaweza ikatusaidia. Tukawaita makampuni ya ulinzi wote hapa, kwa sababu yako chini ya OCD, tukajadiliana nao namna bora ya kuweza kutusaidia, kwa sababu wako kwa ajili ya kazi hiyo, itatusaidia.